Game ya leo ni nzuri, of course Simba ni vikosi vyote viwili vilivyocheza vipo vizuri, wachezaji wote waliowasajili, hakuna ipe hata mmoja, wala hakuna mtu ambaye anaitwa Papa Molinga. Mule ndani tumeona wachezaji professional kabisa. Tunamshukuru Bwana Mo Dewji kwa kuwekeza pesa yake ndani ya Simba Sports Club. Tunamwomba mwekezaji wetu aendelee kufanya hivi hivi ndani ya miaka na miaka, asituache na asituangushe, kwa sababu sisi tunamhitaji na yeye bado anahitaji Simba. Simba ni timu ya wanachama wengi, lakini katika wanachama wengi yeye ndo amefanikiwa kuwa na hisa nyingi. Hivyo tunampongeza sana na tuko bega kwa bega na Mohamed Dewji Mo.
Ya Morrison wa Simba na wa Yanga unawazungumziaje? Ni kuna utofauti gani?
Bwana Bernard Morrison ni mchezaji mmoja mzuri sana, akiwa Yanga, akiwa Simba, ni bonge la mchezaji. Huwezi ukasema kwamba sio mchezaji, ni mchezaji toka alipotokea. Hata utopolo wenyewe wanafahamu kwamba yule bwana ni mchezaji, tena ni professional haswa haswa.
Mugalu.
Mugalu ni mchezaji mzuri, nadhani umemwona pale mwandishi wa habari, umemwona mwenyewe vitu alivyovifanya. Wasubiri matunda yake yanakuja, na hususan kwenye mechi za klabu bingwa ya Afrika, wasubiri matamu yanakuja. Na wana Simba wasivunjike moyo, waendelee kuja uwanjani. Yaani ile vibe tulilolijaza, waendelee kuja hivi hivi kwenye mechi za klabu bingwa. Chonde chonde, wenzangu mnaonisikia wana Simba, karibuni sana kwenye mechi za klabu bingwa Afrika. Hii Simba inaweza ikafika mbali sana. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu atuongoze vizuri. Tumuombe tu.
Unazungumziaje usajili ambao umefanywa na benchi zima la ufundi wa Simba?
Ndio maana nikazungumza tangu awali. Mimi naishukuru kamati yote ya Simba iliyofanya usajili. Imefanya usajili kwa kuzingatia yale ambayo tulikuwa tunayahitaji. Kuanzia beki nadhani umeona, kwenye viungo umeona. Hakuna sehemu ambapo Simba ni tumelegalega. Kwa kifupi, watu wamefanya kazi zao na sisi viongozi wetu tunawapa hongera, hongera, big up 100%.
Tarehe 18 mnakutana na Yanga, unawapa salamu gani huko walipo?
Da, mimi naonea huruma kwa sababu ile ni Majimaji ya Songea nafikiri sio Yanga ile. Au ni Utopolo. Kwa sababu naonea huruma kwa sababu kikosi chao sio cha kulinganisha na Simba sasa hivi brother. Simba sasa hivi labda unaweza ukaichezesha kidogo na Enyimba ndo kidogo mvutano kaendana endana. Sio Utopolo. Utopolo timu gani bwana? Ile Utopolo unakuja hapo unapiga goli 5 6 unaondoka zako kama hii hapa Mdobwedo ya leo. Hivi hivyo tu.
Sikia babu.
Naam.
Ukiachana na Simba, kuna timu nyingine unaona inaweza kuwa na vikosi viwili ambavyo vinaweza vikapiga mbungi lile lile.
Ya. Kidogo labda mimi naweza nikasema kidogo kwa Azam kidogo uwekezaji wao nao upo vizuri, unakuja vizuri, isipokuwa Yanga bado sana ni timu ndogo. Yani sisi hatuzungumzi, subiri kwanza. Hatuizungumzi Yanga kwa sababu Yanga mimi naiona bado ndogo, bado ndogo, kwa sababu hata mashabiki wao hapa utafute shabiki wa Yanga umwambie aweke hela na shabiki wa Simba tubeti mechi yoyote. Labda Simba mimi naweza nikabeti nikaamua kabisa niwaambie Simba anashinda kuanzia goli 4 na kuendelea. Mimi hata mechi ya Yanga niliwaambia kwanza, waandishi wa habari ngoja niwapeni siri moja. Kwenye mtaa wangu ninaoishi, na hapo kwanza siri moja, kwenye mtaa wangu ninaoishi sijawahi hata siku moja katika maisha yangu kuvaa nguo yenye rangi ya kijani au njano katika maisha yangu yote toka nijulikane mimi. Na mimi naishi Buza, Cape Town ndio ninapoishi. Sijawahi kuvaa jezi ya kijani wala ya njano na sitokaa nijaribu kuvaa hata nikiwa nimekufa. Mimi naomba mashabiki wenzangu wa Simba, kama nitakuwa nimekufa, aidha hata kwenye jeneza langu waweke hata bendera ya Simba juu yake. Nawaomba sana, chonde chonde, naipenda Simba, naipenda Simba.